Haya, mimi ni mzaliwa wa Nguruka, naitwa Shabani Ibrahim Kirubi. Umri wangu nimezaliwa mwaka 38 na nimeugua mwaka 42 mpaka hivi na umri wa miaka 84. Mimi ni mzaliwa wa Nguruka na Nguruka tokea nilipoingia shule, baba zangu walinipeleka shule, lakini baada ya shule wakakosa, ikabidi nimefika darasa la nne, bado mwisho darasa la nne, mwisho darasa la nane, ilibidi nimesoma mpaka darasa la nne, nikashindwa maisha, kurudi nyumbani sina kazi. Kufika hapa nikaanza utundu wa kuwa nachukua vitu nyumbani. Baada ya hapo bibi akanikataza. Baada ya kunikataza ikabidi mimi nikaendelea. Akanichukua Mwalimu Nyerere moja kwa moja, bado waziri Saidi Maswanya akiwa waziri wa mambo ya ndani, akanipeleka mpaka kule, nikakutana na Rais Nyerere, akanipa mtaji wa duka, nikaliweka duka Itebura. Baada ya kuweka duka Itebura, ikabidi duka limeisha, ikabidi mimi nikaanza mpango wa uhuni. Siku moja ikabidi bibi anipe dawa. Baada ya kunipa dawa, nikaenda moja kwa moja mpaka kwa Hussein Issa Kanji, nikamwambia nipe hela ya kula. Hussein Issa Kanji alipokataa, ikabidi mimi nikaingia ndani bila ye kujua, nikatoka bila ye kujua, nikamwomba pesa. Baada ya kumwomba pesa yeye, ikabidi akakataa. Nikachukua pesa zake zote, lakini ile dawa haitakiwi wewe uende na zile pesa. Nikamrudishia. Baada ya kumrudishia, asubuhi nilivyokwenda kwa hofu, ye mwenyewe akanipa pesa. Baadaye nilipotoka hapo, nikaenda zile pesa nilizonipa zikaisha, nikaenda nikapanda gari mpaka Kaliwa. Kufika Kaliwa pale nikaona sina plana, ikabidi nipande kwenye breki ya gari. Kufika kwenye breki ya gari ikabidi niingie mle ndani, akaniuliza gadi, tukusaidie nini? Mi nikaambia mimi ni Regional CD na kwenda Mwaresti Master Urambo, aliuza mkasi wa kukatia hevu haya ya kukatia mashine. Yule gadi akanambia una kitambulisho? Mi nikamwambia hapana, kitambulisho kiko pale, assistant wangu hata yuko na Range Rover. Yule akakubali akasema una free pass. Nikasema tunapopata full information huwa tuna kwenda moja kwa moja kabla yule mtuhumiwa haja escape. Basi tulivyoondoka pale moja kwa moja, kidogo abiria ikafunga breki, nikamwambia breki ikawa sawa ya magenge, nikamwambia sogeza injini iwe sawa sawa pale. Baadaye alisogeza injini, breki ikawa pale kidogo, akaja gadi. Baada ya kuja gadi, akaja master. Baada ya kuja master pale, akafika pale, tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye breki, akapokea mizigo. Baada ya kupokea mizigo, kumaliza kupokea mizigo, nikamshika mimi kwenye bega, nikamwambia we ndio master? Akanambia ndio mimi. Nikamwambia ule mkasi wa kukatia hewa ya uko wapi? Akasema uliibiwa. Nikamwambia ulipoibiwa ulipeleka wapi ripoti na ulivunjwa mlango? Akasema hukuvunjwa. Twende kituo chako cha gari moshi. Tukaingia kwenye kituo cha gari moshi. Kufika pale alivyoingiza akanionyesha nyuma ya mlango. Kunionyesha nyuma ya mlango, nikamhoji, nikamwambia umevunjwaje na umechukuliwaje mkasi, mlango haukuvunjwa? Kwa hivyo unashirikiana na waizi wa Central Line. Pale pale masa alisema twende twende, ngoja nipeleke hela kwenye breki kidogo. Pale akafungua sefu. Baada ya kufungua sefu, mimi ikabidi niingie pale ni alivyotoa fedha. Baada ya kutoa fedha akaweka pale. Baada ya kuweka pale, mimi sasa ikabidi nichukue kitabu cha katutia saini gadi. Yule master akachukua ule mfuko wa pesa, tukaondoka naye, akafunga mlango mpaka kwenye breki. Gadi akasema nichukue pesa? Nikasema hapana, usichukue pesa. Ndio, aha, na kwenda naye F first class kuchukua statement. Tulivyoondoka naye kwenda first class F kuchukua statement pale, nilivyoingia kukuta buffet askari wamelala. Baada ya kufika askari wamelala pale, ikabidi mimi nimwambie rudi kwenye mlango wa first class. Tukarudi kidogo, tulivyorudi nikamwambia, nilivyofungua mlango wa first class nikamwambia ingia humu.
Alivyoingia nikashika mlango wa kwanza, wa pili, nikamwambia so right, hapa mlango nimepotea, hebu nisubiri hapo F G G. Kufika pale mlango mwingine ikabidi mimi nitoe kikoho kama nakohoa, nikakuta ule kioo kimevunja, kimefungwa. Nikakohoa kama nafungua mlango, nilivyomwambia nipe mfuko, nikaweka mwenye kwapa, niliteremka moja kwa moja fimbo. Ikabidi abiria ichelewe masaa 4 pale kwa kunisubiria mimi. Basi nikaondoka moja kwa moja mpaka nikafungua zile nini zile meiki, nikafungua pale, nikachukua zile pesa moja kwa moja nikaweka chini ya gari pale, chini ya taluma nikazifungia. Baada ya kuzifungia pale, nikaondoka mimi, nikawahi gari la Rajabu Tambwe, waizi wote Urambo wakakamatwa. Baada ya kukamatwa, kufika pale nikaingia Tabora, nikafikia Bisomji. Kufika Bisomji hapo nimeacha pesa zingine Urambo. Kufika Bisomji nikafika pale nikakaa. Baada ya kukaa nikaona aha, sasa hapa nianze kutumia zile pesa. Baada ya kutumia zile pesa, nilivyoingia mle ndani pap, nikamkuta dada mmoja hivi amekaa. Nikanywa soda yangu, kumaliza kunywa soda nikaona sasa nianze maisha ya zile pesa. Nilivyoingia mle nikaenda kama nakwenda Isevi, nikakuta duka moja la Kosata. Duka la Kosata nikaagiza mimi kama majaketi mane. Kuagiza majaketi mane pale, nilipomaliza kwa majaketi mane akaniandikia kutaka kunipa pesa, nikamwambia hapana, mimi ni dokta wa Nzega, nakwambia nguo zangu zinakuja chukuliwa na majamaa wa hospitali hapa. Basi yule jamaa ikabidi tumetoka, nimekwenda kufika kule nikamchukua taxi driver Kundete, nikamwambia mimi hapa nataka nikae nistarehe na huyu mama kidogo. Nilivyoingia mle ndani nikala chakula, kumaliza kula chakula, yule mama nilivyomwambia ni dokta, baadaye nikarudi kwake. Kurudi kwake nikiwa na taxi driver, akafungua mlango, tuna gari. Alivyotoka kunifungulia nikaingia mle ndani. Kuingia mle akafika nasema nguo za mzee ziko wapi? Nilivyopewa zile nguo nikamwambia sikupenda kukupigia simu kwa vile idara ya posta iko wazi, unaona bana, itasikia. Kwa hivyo nitakuja na gari langu la kukodi au gari langu likipona injini kidogo. Mpaka saa 1 ile akanambia nakaa Mwanza Road. Mimi nikaingia mpaka saa 2 kamili nikaingia Mwanza Road. Pipi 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 pipi, yule mama kafungua. Baada ya kufungua ile nyumba, alivyoingia mle ndani, ikabidi mimi nikae mle chumbani, ikabidi nivute gazeti moja la Kiingereza Sunday News kusoma hivi, sikulielewa, ikabidi nimeielewa Kenya. Nikacheka sana, yule mama akafurahi, akanambia Kenya bwana ni watu matata sana, ni wasomi. Akaanza kunipa historia kile Kiingereza. Asubuhi tunatoka asubuhi natoka na yule mama kufika sokoni, askari wakanikamata, kunikamata wakanipeleka Railway Polisi, kunipeleka Railway Polisi, lakini walivyonisachi hawakuona kitu. Ikabidi hilo ni tukio la kwanza.
Hao askari polisi walikukuta wapi?
Polisi walinikuta sokoni. Awamu ya kwanza. Unaona, awamu ya pili pale hapo hapo sasa nikabidi nipelekwe mahakamani. Baada ya kupelekwa mahakamani nikamkuta hakimu ni Warioba, akanipa dhamana, alikuwa bado hakimu.
Kama hiyo ni wapi?
Tabora. Hakimu ni Warioba. Kwa hivyo aliniadhibu nikamaliza kifungo pale. Baada
Miaka mingapi baada?
Hapo nilihukumiwa miaka kama 7 gerezani, lakini rufaa ikanitoa, haikuthibitishwa. Manake mahakimu alisema kwamba kubabaika upande wa mashtaka sio sababu ya mshtakiwa kumweka hatiani, na ulegevu wa mshtakiwa sio sababu ya mshtakiwa kumwachia huru. Basi tukio la kwanza hilo. Aha. Tukio la pili, nilivyorudi hapa nyumbani nikakuta Warundi wametoka Burundi wanataka meno ya tembo. Walivyotaka meno ya tembo, wakaja watu kuniambia, nikaambia na meno 60.
Ikabidi nikachonge mapembe ya ng'ombe kule, ikagunia gunia tatu. Kufika pale gunia tatu, ikabidi mimi sasa nifanye mpango wa askari, nikamchukua mtei. Yule mtei akanambia sawa, akachukua bunduki kutishia. Nikamwambia nikikohoa tu ujue hela nimeshaikamata. Baadaye waliponipa nikamwambia walipima kwenye mzani. Baada ya kupima kwenye mzani wakaacha. Baada ya kuacha wakasema leta tupime. Nikamwambia banda mali kama hii nimedhulumiwa, nipeni 400,000 kwanza. Warundi wakatoa 400,000, lakini wote wana mapanga wameniweka kati. Baada ya kuniweka kati, baada ya kupima pale, yale meno hawakuyapima. Walivyomaliza mimi nikakohoa, nikakohoa, mtee akaja na bunduki akawakimbiza Warundi, wakaenda na yale mapembe ya ng'ombe, mimi nikabaki na pesa. Eh? Toleo la pili.
Hicho ni kituko cha pili sasa kati ya mambo ambayo wewe umewahi kuyafanya.
Kituko cha pili nimewahi kuyafanya.
Lakini jambo lingine kubwa ambalo unalikumbuka wewe vizuri ni lipi ambalo umelifanya ukiwa ndani ya Nguruka ama nje ya Nguruka pia?
Ndani ya Nguruka au nje ya Nguruka, kutoza tiketi.
Ulikuwa unaweza kuingia ndani ya treni na sawa.
Eh, nilikuwa naingia, nilikuwa mimi nikifika hapa naelewana na matiti.
Ehe, ulikuwa unafanyaje?
Baada ya kuelewana na matiti navaa nguo za titi. Sasa ananambia natoka Kigoma naishia Malagarasi, nitaanzia Kaliua kutopa pale hapa katikati, mimi nakusanya pesa za ndani zile za wenye kupanda, nakusanya pesa, nikifika Usoke sipo, tunakwenda gawana